Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bado utaendelea kuwepo Tanzania for how long?
Mi nimekuja, nimelipa ndege kwa sababu ya Harmonize for sure. I need to see him, I need to talk to him. Yani mwambie tu kuna Mkenya anampenda, alafu ni fan sana, yani tunampenda sana Kenya.
Yeah, KC, I know.
Yeah. So please, I can't go back without to see him, please.
Sawa, niachie mimi, lipo ndani ya uwezo wangu.
Okay, sir.
Mimi ndio DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania.
Thank you, na nakupenda pia maana nakufuatilia sana.
Nitafikisha
So in Kenya, Harmonize ndo msanii ambaye anasikilizwa mara nyingi na msanii mkubwa kuliko msanii yote from Tanzania maybe.
Yaani Harmonize anapendwa, nyimbo zake zinapigwa kila kona, yani sio club, everywhere. Harmonize tunamkubali sana, yani tunamkubali sana.
Huyu ni mwandishi lakini haamini alichokuwa nacho kwao.
Yeah.
Nyinyi ndio wale watu ambao nabii akubariki kwake. Huyu ni Mkenya anakuambia kule ndio kila kitu. Unataka kuleta ushindani wa nini?
Tunamkubali. Yeah.
Mwijaku, Harmonize kukutana na Rayvanny kuwa washikaji, ushikaji kurudi kama zamani. Hii ina maana gani kwenye muziki wa Bongo Flava?
No, mimi nimependa. Unajua imefika hatua Harmonize ameshakuwa mtu mzima, Rayvanny ameshakuwa mtu mzima. Wote wana watoto. Zuu akikua hataki kuja kuona dadi anavurumbana na mtu lakini pia Rayvanny mtoto wake akikua kuna vitu havitaki kuonekana. Kwa hiyo kuna maisha wanatakiwa yaendelee. Kuna maisha yanatakiwa muwafunze kina Jay Melody, kina Mario, kina nani, wajifunze kwa kaka zao, waone namna gani utu unavyoweza kufanya peace. Kwa alichokifanya Rayvanny na Harmonize tunaita maturity. Maana ni watu wamekuwa, wamepevuka kiakili, wamepevuka lakini kisaikolojia, wamepevuka kiumri, wamepevuka kimaisha. Maanake sasa hivi zamani walikuwa wanavimbiana, mimi yes I own this car, unasema yes I own this house. Mimi unajua wanavimba vimba, lakini maanake kwa alichokifanya wameweka mali kila kitu pembeni, wameweka utu mbele. Nimependa sana sana jana Rayvanny kukanyaga Konde Gang, Konde Village. Nimependa sana ile imetengeneza hali na mshikamano mzuri. Kwa sababu nikwambie mimi ninachoomba sasa hivi wafanye ngoma moja kali.
Okay.
Wapige ngoma moja kali sana. Ngoma moja kali wapige afu waiachie for the love.
Kuna baadhi ya watu wanahisi labda huu muunganiko umekuwa sababu ama unaweza ukawa ni sababu ya kumshusha kimuziki Diamond na kumtoa kwenye leli, yani wao ndo wabaki on the top.
Hapana, ukiamini hivyo hautokuwa. Amini kwenye umoja, amini kwenye peaceful. Ni vizuri kuwa na kila siku unagombana na mtu. Lakini uone ukipatana na mtu mkiwa mmeishi peaceful, utapata muda wa kufocus kufanya vitu vikubwa. Sasa hivi Harmonize hapambani kufanya nyimbo kwa sababu ya Tanzania, ameshavuka. Anapambana kufanya nyimbo kwa sababu ya world, dunia enjoy mziki wake, dunia ifahamu kikubwa alichokuwa nacho, dunia ijue thamani ya mziki wa Bongo Flava. Ndio anachowaza. Sasa akianza kuwa na uvutani na watu wengine, huko anavutana na huyu, anavutana na huyu, atakosa concentration, atajikuta anajiingiza kwenye kitu kingine. Niwaambie tu kitu kimoja waandishi, kwa imani yangu kila mtu ni mchunga.
Okay.
Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kwa hiyo kila mtu atakuja kuwa responsible. Uliishije na watu? Wakati mtu anataka amani, wewe ulikuwepo pale kurahisisha amani? Wakati mtu anataka peaceful, je, uliona kuna nafasi ya mtu kufanikisha peaceful? Tupendane. Dunia ni sehemu tunayopita, hatutaishi milele. Mwenzako akifanya kitu kizuri, be proud of him or her. Tuonyeshane upendo, mnyanyue mwenzio pale anapoanguka. Msupport mwenzio anahitaji support. Hujui nani atakuzika, hujui nani atakuja kukuombea dua baada ya maisha yako ya duniani hapa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa mnatakiwa muondoke nacho kwenye vichwa vyenu.
Okay, kumbe hata kile ambacho alikifanya Diamond the time ambao alikuwa anafanya interview akasema najisikia furaha sana au niko proud sana kutokana na watoto ambao wako walipita kwenye mikono yangu wamepata tuzo. Kuna Rayvanny amepata tuzo moja, kuna mwingine amepata tuzo tatu. Najisikia amani, naye pia alikuwa yuko sawa pale.
Yuko sawa kwa sababu lazima ukubali mshindani. Kuna mtu akikushinda, kubali mbio zake. Kubali kabisa ukishanishinda. Mimi nimependa kwa sababu ameshajua kuwa Harmonize ni next level nyingine.
Sijaelewa.
Kwa hiyo ukiona mshindani wako anaungana na wewe, maana yake wewe tayari ni kinara.
Okay.
Kwa alichokifanya kaungama, na sio dhambi. Mimi I'm so proud of him. Kwa mara ya kwanza nasema I'm so proud of Mwambino. Ameungama, ameweka mapanga chini, ameweka majivuni chini, ameappreciate umati, umma, nguvu ya umma kwa Nyamwika. Maanake sasa hivi Mwambino anapaswa amheshimu Nyamwika, akiamka muimba Nyamwika, akilala na muimba Nyamwika, akifanya shughuli zake na muimba Nyamwika, kwa sababu ametumia nguvu zake, silaha zote. Ameshindwa kumtoa Nyamwika kileleni jana.
Siku nzima alikuwa na trend Jamwika, na pale amepita tu akarudi nyumbani kwake. Manake pale amenyoosha mkono juu, which is very good. Ukiona unashindana na mtu alafu ana appreciate mbio zako, mheshimu. Ndio nimwambia Harmonize, mheshimu kidogo huyu. Punguza spidi naye kidogo asife moyo. Punguza spidi naye asife moyo, kwa sababu tayari ameshaungama. Anajua kabisa sikuwezi mdogo wangu, which is very good. I'm so proud. Na kuanzia leo nitampenda milele mpaka naingia chini ya jua, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa haamini nguvu ya Harmonize, lakini leo mwenye kwa kinywa chake ameamini nguvu ya Harmonize. Nini tena tunataka? Maana yake Harmonize atakuwa namba moja mpaka tutasimama kiama, mpaka dunia itapoisha. Harmonize namba moja, Harmonize namba moja, Harmonize namba moja. Ndio maana nimemwambia leo acha ushindani tena. Asanteni waandishi.
La mwisho hili Mwijaku, pengine unamuoneje msanii mpya wa Wasafi aliyetambulishwa juzi?
Ndio. Niulize vitu vya msingi bwana. Wewe niulize leo Taifa Stars inacheza. Labda nikuwapeni niseme Taifa Stars inacheza leo, niseme niwape.
Taifa Stars leo wanashinda ngapi Mwijaku?
Niwaambie tu nimemwona hakimu amekuja anaika mbwembwe, lakini niwaambie wale tunawafunga. Na no, mimi lazima, mimi na upendo. Ukishakuwa kwenye timu ya Harmonize tuna moyo wa upendo. Mimi sijui mmekujaje kujaje hapa, lakini nyote nawapeni nauli.
Kabisa.
Mmoja mmoja. Na rekodi wewe utapata. Mimi naonyesha upendo kwa nyinyi waandishi. Nawapeni upendo.
Sawa Mwijaku. Sawa.
Ndio maana nataka nijue idadi yenu mpo ngapi. Hata nikiwapa 30,000 30, sio kama nawadharau, hapana. Nawapa kwa upendo. Sijui mmekujaje wenyewe. Lakini mmetukuta hapa mpo 9.
Tuko 9 tu hapo.
Kwa hiyo hata 9 nikiwapa 30,000 kidogo cha mimi sio tajiri, lakini kidogo changu kikubwa chenu.
Tunagawana na umekuwa ukiwa hivyo.
Umeshapata. Kwa hiyo naombeni mgani. Mimi ndio maisha yangu alivyo. Kidogo changu hiki ni changu nimepata kwa Konde Gang. Kwa nini nisishare na nyinyi? Amesha upendo.
Lazima ushare na
Ndio maana ninachosema na mimi nawapa hichi. Mgawane kwa upendo. Sio kwa nia nyingine, sio kama mimi ni tajiri. Nawapeni kwa mapenzi na mahaba.
ili sisi tuwe katika place.
Hata no, sio lazima nawapeni kwa mahaba, mapenzi yangu nawapeni. Wala sitaki mfanye kazi. Nawapeni kwa mapenzi yangu kwa sababu you guys mna familia, mna watu nyuma wanawategemea, mnatakiwa muishi. Nisipo hapa mimi nani atawapa? Nawapeni kwa upendo. Nawapenda waandishi. Niambieni mpo ngapi?
Tuko 9.
Nani mnamwamini nani ni mkabidhi kati yenu?
Mimi hapa na Nyamini.
Ngoja niulize, mnamwamini au kila mtu nimpe ya kwake?
Kila mtu mpe ya kwake.
Njoo kila mtu nimpe ya kwake.
DC, swali la mwisho. DC, swali la mwisho, DC. Swali la mwisho, la mwisho tu, la mwisho. La mwisho tu.
Haya, msubiri nakuja.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kwanza walikuwa watu wengi sana wanamsikiliza Mac Voice, kwa sasa hivi hawamuoni. Lakini kuna mashindano ameyaweka kwenye mtandao wa Instagram, wanamshindanisha D Voice pamoja na Mac Voice.
Mimi niulize vitu vya msingi, niulize wasanii bwana, unauliza watu ambao hata hawajulikani. Niambia. Njooni niwapeni. Nimesema mimi nawapeni. Mimi nina mahaba ya dhati.
Wanamshindanisha D Voice pamoja na Mac Voice.
Mimi niulize vitu vya msingi, niulize wasanii bwana, unauliza watu ambao hata hawajulikani.